OpoaTV, sauti ya wote.
Nakumbusha kupaza sauti juu ya matendo wanayofanya dereva au kondakta wake. Habari ya mwendokasi, tupaze sauti. Mwendokasi unaua, mwendokasi ni hatari. Sasa jamani, hatuhitaji kutaja mifano ya ajali zilizotokea majuzi, jana au hata leo. Nimesikia ajali iliyotokea huko Ushirombo kwa wenzeo, si ndivyo? Ajali imeua watu wengi sana, lakini chanzo ni mwendokasi. Lakini mule ndani alibeba watu, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu wengi wao wameshapotea, si ndivyo? Lakini tunasema sisi ambao tuko hai tupaze sauti kwa madereva. Mwendokasi unaua, mwendokasi ni hatari. Mwambie dereva, punguza mwendo. Wakipaza sauti watu wawili watatu, dereva anaogopa, anapunguza nini? Mwendo. Lakini utaka ufike haraka Kahama, kana kwamba ukifika Kahama mapema unapewa milioni 2. Eti mimi abiria nimefika Kahama mapema unapewa milioni 2. Kuna kitu kama hicho? Hakuna. Lakini unaposafiri mzee, kama vile umepanda bure kwenye gari mzee, pressure juu juu. Ikitokea hata mbuzi pale, umepona sana, umevunjika miguu. Hiyo ni mbaya. Sawa jamani? Tujisamini sisi wenyewe, tujipende. Hakuna mwingine wa kutupenda. Hao ni wafanyabiashara, madereva. Wanawahi kufika kule wapakiza abiria wengine. Wewe ambaye leo hii unategemewa na familia yako, mke anakutegemea, mume anakutegemea, ukapata majeraha, ukavunjika miguu, kiuno, ukaanza kuwa tegemezi, ni mbaya sana. Ukafariki, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tujisemee, kwa sababu tuna uwezo wa kusema sasa. Tuwaambie dereva punguza mwendo. Akigoma, mkisimamishwa na askari kama hivi, toeni taarifa, si ndivyo? Afande samani, huyu dereva ondoa aibu. Aibu ni kifo. Aibu ni nini? Kifo. Muhali ni kifo. Sioni aibu kumwambia, kumsemelea dereva. Ukifanya hivyo utakuwa salama, lakini ukileta uoga na kuona kwamba dereva yule basi ndo kama vile hela anayopata ile baada ya kuwafikisha nyinyi anakupa na wewe hela nyingine. Ukiamini hivyo utakuwa unajidanganya. Sawa jamani? Save na namba ya polisi pale. Save na namba nani? Ya polisi. Kuna msaada mkubwa sana leo na kesho. Leo huyu hauna shida, kesho unaweza kupata shida au ndugu yako akawa na shida. Tumie namba ya polisi, atapata msaada. Andikeni ya kwangu. Kwako kuna kibaka usiku, nipigie. Huko Nyankende sijui Kahama. Sisi tuna mawasiliano na wenzetu wa huko. Tutawasaidia kupata ufumbuzi wa changamoto ambayo inawapata. 0758 0758 tayari 192 641. Hiyo kisevu afande Kasembe itakuwa ni nzuri zaidi, au polisi Kasembe, vile ambavyo utaona vyepesi kuikumbuka, au polisi Masumbwe, yote ni heri. Sawa jamani, nawatakia safari njema, mfike salama.